Hapa mbele yenu kuna kobe ambaye tulishamuhifadhi kwenye hili eneo kwa ajili ya kuvutia nini? Kwa ajili ya kuvutia utalii. Na huyu kobe ana historia nyingi kama nilivyokuwa nawaambia. Huyu kobe ana zaidi ya miaka 80 hapa alipo, na tumemtunza hapa sasa hivi ni mwaka mmoja yuko hapa ndani, lakini kabla ya hapa kuna sehemu pia alikuwa. Kwa hiyo alihamishwa akaletwa hapa. Na huyu kobe chakula chake ni kama mnavyoona, anakula chakula cha aina ya majani na hayo marando kama mnavyoyaona hapo ndani. Huyu kobe hali nyama wala hali samaki, yeye chakula chake ni majani ya. Na kama tulivyokuwa tunawaambia, huyu kobe ukishafika kumwangalia akitoa kichwa na miguu, maana yake wewe una bahati. Unaona, kwa hiyo hiyo bahati hatujui unaweza ukawa na bahati ya aina gani kwenye maisha yako. Unaona, kwa sababu ya huyu kobe. Ya, kwa mfano wewe unaweza ukaja, ukifika hapa kikuona anaficha kichwa, ukioni kabisa. Kwa hiyo maana yake hapo anaweza akawa hajatabiri kila ambacho wewe unaweza ukakipata. Unaona, lakini ukifika hapa kichwa akatoa na kila kitu akakuangalia vizuri, maana yake you are lucky. Mimi nilichokuwa napenda kuwaeleza Watanzania kuhusu utalii wa eneo hili ni kwamba tupende kwanza utalii wetu wa ndani, kitu cha kwanza kabla ya yote. Na tukishaupenda utalii wa ndani na tuvisamini pia vitu vilivyopo ndani ya nchi yetu, kwa sababu sio leo mpaka mzungu atoke China atoke wapi kuja kufanya utalii stress free. Maana yake tunatakiwa tuanze kwanza sisi wenyewe tunaozungukwa na eneo lenyewe, ili tuje tujifunze vitu ambavyo vinafanya nini, vinapatikana mazingira haya, vitu ambavyo vinavutia na kupatikana mazingira haya.
Oh! Tuna bahati.
Aliona mtoto.
Kaona mtoto, kaona mtoto. Kalipata mtoto. Kaona mtoto jamani. Kobe.